Asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. 6.
24. Bwana asifiwe sana. 24. Anasema uhusiano mzuri na Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana, mshiriki yoyote anapaswa kuwa makini, awe hana jambo juu ya mtu yeyote. Kama sadaka haiwezi kupokelewa na una jambo, Biblia inaamuru kwamba uende ukapatane na mtu ndipo uje utoe nini. Kwa hiyo mshirika lazima ahakikishe kwamba hana mtu ambaye ana neno naye. Mama Joy, umelala? Maisha ya utakatifu. Paulo alionya kila mtu ajihoji nafsi yake, na hivyo aule mkate huo na kunywa kikombe hicho akiwa amefanyaje? Akiwa amejihoji. Sio mjihoji. Mtu binafsi afanyeje? Hiyo inamhusu mtu binafsi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayawahusu watu. Haagizi watu, hapana, naagizwa mtu binafsi ajihoji kabla hajaenda kushiriki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu wanandoa kanisani, kuhusu wanandoa kanisani, ikiwa mtu mume na mtu mke wameoana kihalali kwa ndoa ya Kikristo au angalau ndoa halali kisheria mbele za watu, hakuna kizuizi cha kushiriki meza ya Bwana. Wote wawili ni waamini na wanajichunguza tu mioyo yao, wanaruhusiwa. Maana yake bado msimamo ni ule ule wa kila mmoja katika wanandoa kujichunguza, yuko sawa katika kushiriki. Bwana asifiwe sana. Au nirudie hapo, ikiwa mtu mume na mtu mke wameoana kihalali kwa ndoa ya Kikristo au angalau ndoa halali sheria mbele za watu, hakuna kizuizi cha kushiriki meza ya Bwana. Wote wawili ni waamini na wanajichunguza mioyo yao, wanaruhusiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa walichukuana kimapenzi bila ndoa, yaani ni uasherati au kuishi pamoja bila ndoa halali, basi hawawezi kushiriki meza ya Bwana, maana watakuwa wanakula na kunywa hukumu juu yao.
Hawaruhusiwi hadi watubu na kusafishwa kwa damu ya Kristo. Nirudie hapo, hapo ndio pana utata. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio panafanyaje? Pana utata. Maana naona wengi mmekanyika kabisa sasa. Naona hatuendi mbinguni, tunaenda. Maana Mungu si dhaifu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Wale walio katika uasherati au ndoa isiyo halali hawaruhusiwi hadi watubu na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sawa? Hapo pameeleweka? Pameeleweka? Na hapa ndo panaleta utata mkubwa. Mtu atatoka hapa aseme mchungaji amezuia watu wasishiriki. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kinachosemwa hapa ni kwamba wale walio katika uasherati, maana yake mnapochukua ni uasherati, mnapochukuana kwa lugha rahisi, maana tusifiche mambo, tuweke wazi. Bwana asifiwe sana. Mtu na mtu anapochukuana, Bwana asifiwe sana, ni uasherati. Sasa hapa neno la Mungu linasema wale walio katika uasherati au ndoa isiyo halali hawaruhusiwi hadi watubu na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Watubu na kusafishwa kwa damu. Masharti ya kushiriki meza ya Bwana. Maana meza ya Bwana ni ukumbusho wa mateso na kifo cha Yesu Kristo msalabani pale. Ni tendo la kushirikiana na Kristo na waamini.